Tangu Juni 24 Uingereza ilipopiga kura ya kujiondoa ndani ya Jumuiya ya Ulaya, waziri mkuu wake naye David Cameron akajiuzulu na kuzua mtikisiko ndani ya jumuiya hiyo. Wachambuzi wa masuala ya kigeni wanasema viongozi wa Afrika wanaounda jumuiya wanapaswa kuwashirikisha wananchi kila hatua ili kuepusha mgawanyiko.
Umuhimu utaona ni wananchi wa Uingereza wameamua. Sasa katika kujenga umoja wetu huu ni lazima wakati wote tujue maoni ya wananchi. Tusije tukafanya kitu ambacho wananchi hawakubali, na ikifika hapo nchi yoyote ile wananchi wakianza kuwa na wasiwasi, ndio inaweza kutokea kama Uingereza.
Wadau wa biashara za kimataifa wanasema huenda biashara za Afrika zilizokuwa zikifanyika ndani ya Umoja wa Ulaya kupitia mgongo wa Uingereza huenda zikadhoofika, huku wakibashiri kuwa huenda Uingereza ikajikita katika kuongeza mahusiano yake kati yake na nchi za Marekani na Uchina pamoja na nchi za Jumuiya ya Madola.
Na kingine, kama bara la Afrika, biashara kubwa iliyokuwa inaenda European Union ilikuwa inapita mgongo wa Uingereza. Kwa hiyo hiyo itayumba. Kwa hiyo inabidi warudi mezani kwa masuala ya bei na kunegotiate upya mikataba yote.
Kufuatia hali hiyo, wakuu wa nchi za Jumuiya ya Afrika ya Mashariki wametakiwa kutokuwa na haraka katika kufanikisha shirikisho la kisiasa ndani ya jumuiya na kwamba wanapaswa kutumia mtikisiko wa Jumuiya ya Ulaya kama nyenzo kuu ya kuimarisha ushirikiano uliopo ili kunusuru isivunjike kama mwaka 1977.
Ni yale yale kwamba huko nyuma tuliona faida ya kuungana, tukafanya makosa ya kuvunja jumuiya ile. Sasa tunaijenga hii, bado tuna matatizo mengi. Kuna nchi, nadhani nchi zote inakuwa vigumu kuachia madaraka yao. Tusilazimishe ikawa kwa haraka, lakini tujue ni muhimu kuimarisha muungano huu.
Maoni yao yanakuja wakati tayari Ikulu ya Marekani ikisema kwamba inaangalia namna bora ya kuweza kuwa na mahusiano ya hasa ya kiuchumi na Uingereza nje ya Umoja wa Ulaya. Kutoka Dar es Salaam, Spencer Lamek, ITV.